Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Miongoni mwa stori ambazo zimepata nafasi kubwa mtandaoni wikendi hii ni hii ya Jackline WOLPER kuvishwa pete na jamaa ambaye anaitwa Chidi Designs Suti Bega. Unafahamu WOLPER ilikuwa inasemekana alikuwa kwenye mahusiano na Young Killer. Na hii ni kwa mujibu wa kile ambacho Young Killer alikuwa anakiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Though wao wenyewe, I mean, kwa yeye mwenyewe WOLPER hajawahi kuthibitisha jambo hilo, sio? Lakini mbali na hapo, unakumbuka yeye mwenyewe amekuwa akiandika vitu mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram akizungumza mapenzi, kama anaumizwa, anateswa na vitu vingine. Lakini watu wamekuja kushangaa ghafla anavishwa pete na Suti Bega, jamaa ambaye pengine wengi tunamuona kama tulikuwa tunamuona kama designer. Hatukutegemea wala tulikuwa hatujui kwamba yupo kwenye mahusiano na Jackline WOLPER. So imekuwa kama surprise, video zinaanza kusambaa mtandaoni na nimeona wanavishana pete. Kulikuwa kuna mpaka waandishi wa habari pale, sio? Kuna baadhi ya media ambazo zilikuwepo kushuhudia tukio hili. So I don't know, kwa sababu imekuwa ni ngumu kidogo kwa watu wengi kuamini uhalisia ama ukweli wa kitu kama hiki ambacho Jacqueline amefanyiwa, kwa maana ya kuvishwa pete, kutokana na historia ya matukio ambayo mastaa wengi wamekuwa wakiyafanya na mwisho wa siku yanatafsiriwa kama kiki, sio? Lakini kwa hiki ambacho kinaonekana ni kwamba Jackline WOLPER amevishwa pete na huyu Suti Bega. Na nimemuona MC Garabi kwa sababu naye alikuwepo hapa baada ya kumaliza tukio hili, naona ameenda kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka picha hii ambayo inamuonesha yeye akiwa amesimama katikati na kushoto kwake yuko Jackline WOLPER na kulia yupo Suti Bega. Unafahamu huyu ni MC maarufu sana, amekuwa akisherehesha ndoa nyingi sana hapa mjini. Sasa ameweka hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika, hata mimi nilikuwa siamini, ila ni kweli ndoa ni jambo la kheri. Allah awatangulie katika safari yenu, mdogo wangu Chidi Designs na shemeji yangu WOLPER. Hashtag amini kwamba, hashtag saitakuwaje, hashtag MC Garabi, sio? And of course baada ya tukio hili kuwa limefanyika, sio Jackline WOLPER wala Suti Bega ambaye ameweza kupost kwenye akaunti yake ya Instagram whether kuandika chochote kile, lakini kama unavyoona hapo kwenye video wakiwa wanavishana pete.
Ukiangalia historia ya WOLPER huko nyuma kwenye mahusiano, ni mtu ambaye amepitia vitu vingi sana sana. Sasa sijajua kwa huyu jamaa Chidi nini pengine kimefanya akamwamini sana hadi akaamua kuvalishwa pete. Unajua ukifikia hatua ya kuvalishwa pete ya uchumba tayari huyo mtu umeridhika naye na umemwamini kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni mtu ambaye inaonyesha amelia sana kwenye mapenzi kwa posti zake, na kuna wakati pia Romy Jons aliposti na kuelezea jinsi ambavyo WOLPER amepitia changamoto nyingi sana katika mahusiano. Kwa hiyo sijajua nini ambacho kimepelekea yeye kumwamini huyu jamaa, na pengine inawezekana ikawa ni kweli, japo kuna wengine hawaamini, wanahisi pengine itakuwa ni kiki, kwa sababu tumeshuhudia kama unavyosema matukio haya yametokea sana. Kwa hiyo kwa hawa nafikiri hakuna haja ya kubisha. Kama ni kweli tutaona, na kama ni kiki pia tutaona, kwa sababu muda utaongea, na kama ni kuna mapenzi kweli yataonekana, kwa sababu mapenzi hayajifichi, utaficha, mwisho wa siku mambo yote yatakuwa hadharani. Kwa hiyo nafikiri kama ni kitu kizuri, ni kitu cha kweli, tuwapongeze tu. Yeah, na kama ni kiki tutaona.
Sawa, tuambie una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.